Haki uliitafuta au uliipata au upo nayo kwa sababu ya Kristo Yesu. Maana yake msalaba ndio uliokupa uhalali wa kuwa na haki. Tuko sawa? Sio matendo yako, sio kufunga kwako, sio maombi yako. Ni msalaba. Kwa sababu tukisema ni kwa matendo, hakuna ambaye anaweza akafikia viwango ambavyo ni vinavyotakiwa. Sawa, eh? Lakini tumestahilishwa. Amen. Hakuna mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kujistahilisha kwa sababu ya matendo yake. Amna. Kwa sababu utapata shida katika kuwaza kwako, utasema sijafanya, lakini umewaza. Umeelewa? Ndio maana ukienda kwa Wayahudi, baadhi yao unakuta wanavaga vile vinalika kama vikofia hapa, si ndio? Sio urembo. Kwa wao ile ni kama ishara kwamba hata mawazo yangu yapate kibali mbele zako. Umeelewa, eh? Wengi wanavaga ni marabais, walimu wa Torati. Sawa? Sasa maana yake kama mwanadamu kumpendeza Mungu kwa 100%, wewe kama wewe haiwezekani, kwa sababu ya asili yako ya mwili, asili yako ya kuzaliwa. Kuzaliwa kwako tayari by default ina kudisqualify. Yani kuzaliwa kwako katika dunia hii inakupa uhalali wa wewe kuzingua kabla hata hujaanza kuzingua. Tuko sawa? Yani inaweza kukupa uhalali wa wewe kukosea kabla hata hujaanza kukosea. Kwa sababu mbegu tayari unazaliwa nayo na tumbo ambalo linalokuleta duniani tayari kuna changamoto, sawa? Sasa Kristo Yesu alivyokufa msalabani, yeye ambaye alikuwa hafahamu dhambi, yeye ambaye alikuwa sio dhambi, akafanyika dhambi. Kwa hiyo alikaa kwenye nafasi yako wewe na mimi, ili tupate kibali cha kuingia katika ufalme wa Mungu. Amen. Okay. Sasa kwenye ile eneo hapa, haijalishi wewe ni msomi, haujasoma, labda kwenu hakuna hela au kuna hela nyingi, au wewe ni mrefu ni mfupi, hiyo haijalishi. Hatustahilishwi kutokana na mionekano yetu. Hatujastahilishwa kutokana na nyadhifa ambazo tunazo katika jamii tulizonazo. Tumestahilishwa kwa sababu ya damu ya Kristo Yesu iliyomwagwa pale msalabani. Amen. Mtu yote asijipige kifua akasema niko hivi kwa sababu nafunga sana. Umepewa neema ya kuwa hivi ulivyo. Sawa? Sasa ukisoma mstari wa Mathayo 6:33 anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu mengine itakuwaje? Mtazidishiwa. Maana yake haki tumeipata kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana yake kipindi unamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unachukuliwa, unawekwa katika nafasi ya ufalme. Kipindi unatamka Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, maana kwa vinywa vyenu mtamkiri nanyi mtaokoka. Sawa? Nimeokoka. Maana yake saa ile ile ninapomkiri nina activate, ninaamsha uhalali wa ulimwengu wa Mungu au ufalme wa Mungu kuwa wazi kwa ajili yangu mimi.
Kwa hiyo haki ninaipata kwa mimi kukiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Si tuko sawa? Maana hauitafuti. Maana huku amesema yeye aliyefanywa, yani wewe amekufanya wewe kuwa haki. Kwa hiyo haki yako wewe unaipata kutokana na kumfahamu Kristo. Kwa kadri unavyomfahamu Kristo Yesu ndivyo unavyofahamu ufalme wa Mungu, kwa sababu anasema hakuna mtu ambaye anakuja kwa Baba pasipo mimi. Maana yake anasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Yeye ndiye anayekuonesha, anayekupa uhalali au anayekupa uwezekano wa kuufahamu ufalme wa Mungu. Kivipi? Kwa sababu alikuwa mwanadamu kama sisi, japokuwa alikuwa ni Mungu. Manake ndiye aliyetengeneza njia, aliyetengeneza uwezekano wa mwanadamu kuufaidi ufalme wa Mungu akiwa duniani. Kwa sababu Biblia inasema Yesu alikuwa hafanyi chochote pasipo kuona baba yake anafanya. Manake ni ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo he channeled the model of what we can do. Alitengeneza mfumo wa jinsi ya sisi tunavyoweza kufanya. Amen. Amen. Kwa maana yake aliondoa kiambaza cha dhambi ambacho kilikuwa kinatunyima sisi kufaidi huu ufalme wa Mungu. Amen. Kwa hiyo kwa damu yake kila mmoja aliyemkiri kuwa Bwana na Mwokozi wake, maana yake alipewa uhalali wa kutembea katika hatua ambazo Kristo Yesu alitembea kwa msaada wa Roho Mtakatifu. So he modeled the system. Alitengeneza mfumo wa sisi kuufuata, ambao huo mfumo sio mwepesi, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tunatembea njia ambayo Yesu alitembea ili kuweza kufikia haya ambayo alitutangazia ya kuhusu ufalme. Nje ya Roho Mtakatifu, njia tayari ipo ambayo Yesu ameshaifanya, amekupa haki, lakini kuitembea njia unahitaji Roho Mtakatifu. Kwa Mungu Baba alitengeneza picha, aliweka hatima kwamba wewe ni wa kwake. Ufalme akautengeneza, huu ni wa kwetu mimi na wewe. Wewe mwanangu uko duniani, lakini huu ufalme huku ni wa kwako. Ufalme huu wa Mungu ni wa kwako. Na ufikaje huo? Yesu akaja duniani akawa mfano wa kuendea ufalme akiwa duniani kama mimi na wewe. Akautengeneza, akamaliza, akaenda. Manake akatengeneza mfumo, akatengeneza barabara, akatengeneza njia ya jinsi ya kufanya. Lakini sisi kila tukijaribu kutembea hii barabara ambayo Yesu ameitengeneza ina maumivu. Kuna kudhihakiwa, kuna kusemwa, kuna kusengenywa, kuna kutukanwa, kuna kuaibika, kuna kukatishwa tamaa. Kwa sababu hata wale ambao unaowapenda, unaowajali, unaowatumikia wanakung'ong'a. Lakini hatima yangu naiona kabisa ile kule, lakini hii ndio barabara ambayo Yesu ameiweka. Kivipi? Wanakusengenya alafu unaambiwa kama Yesu alivyofanya, muombee adui yako. Na muombeje adui yangu ambaye ananisengenya, ananisingizia, ananitukana? Nawezaje? Rafiki yangu ambaye nimemsaidia katika shida, leo hii ndiye anataka kuniua, inakuwaje? Mimi nimpende huyu? Lakini hatima yangu njia yake ndo hii, mimi nimuombe. Na muombeaje huyu mtu? Kwa sababu mfumo ambao Yesu ameutengeneza ndio mfumo huu, mpende. Lakini kibinadamu lazima nimuombee moto huyu aungue. Inakuwaje mimi nimejitoa, nimejinyima, sijalisha watoto wangu, sijavaa vizuri, nimemsaidia, amefika hapo alipo, leo hii ananitukana, leo hii ananisingizia. Nimemsaidia kupandisha cheo, amepanda cheo kwa sababu mimi nilimsaidia. Leo hii ananitengenezea zengo la mimi kufukuzwa kazi ambayo nilimsaidia na yeye kuingia.
Lakini katika mfumo ambao Yesu ameuweka, naambiwa ombea adui yako. Naambiwa mpende jirani yako kama unavyopenda nafsi yako. Ninampendaje huyu mtu? Uko hapa, mume wako mmependana vizuri kabisa. Umemzalia mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu. Leo hii anakuona wewe haufai tena. Anasema umezeeka. Lakini nani aliyenizeesha? Wewe ndio umenizeesha, umenipa watoto hawa. Matiti yangu yamelala sahihi kwa sababu nimenyonyesha watoto wako. Lakini leo hii inaonekana sifai. Unakimbilia watu wadogo. Unasema Mungu, huyu mimi hapa, hii ndoa inakaje? Lakini unaambiwa mtii mumeo. Unamtiije? Kibinadamu ninamtiije? Ninamtiije huyu? Unasema hamna haki. Hakuna haki. Lakini njia ndo ambayo Yesu ameitengeneza kwa ajili yako kufikia hatima yako. Lakini nawezaje hapa? Nawezaje? Sio naongea na mtu. Umemsaidia, umemzalia watoto wazuri, tumbo lako limeshuka, una michirizi kwa sababu ya kubeba watoto zaidi ya watatu, wanne, watano. Kila akikuangalia anakuangalia, hamna kitu. Lakini bado unaambiwa umtii mumeo. Unamwangalia huyo mchungaji anayekuambia umtii. Unaambia mchungaji una akili wewe. Unajua nayo yapitia. Kuna mtu hapa wa kumtii. Kila siku ananidhalilisha kutembea na watoto wadogo. Namuombeaje? Mtumishi, na mimi nina moyo. Ana mimi nitoke nje ya ndoa. Hapana. Vumilia. Muamini Mungu. Unamwaminije Mungu kwa maumivu haya? Mtaani mzima wanajua huyu mume tabia zake za kikora. Hata kama sifuatilii, lakini ninasikia. Sina mpango wa kushika hiyo simu yake, siishiki. Simfuatilii maisha yake, lakini ninasikia nikipita mtaani. Pana bajaji ninasikia story hizi. Inakuwaje? Moyo wangu unauma. Njia nimetengenezewa ni kweli, ni sawa. Napitaje hii njia? Ndipo Roho Mtakatifu anakuja kukutia nguvu katika maeneo ambayo kibinadamu haiwezekani. Njia tumetengenezewa, lakini anayetusaidia kutembea ile njia kwa uaminifu, bila manunguniko, bila lawama, bila kuangalia nyuma, ni Roho Mtakatifu. Pasipo Roho Mtakatifu, mtembeo wa njia ambayo Yesu ametutengenezea ni mgumu sana. Ndipo tutakapoanza kuuliza maswali. Je, Mungu kweli yupo? Au hii ni dini tu imetengenezwa? Tutaanza kujiuliza maswali. Kweli Mungu anasikia maombi? Au ni vipi? Ndio maana Roho Mtakatifu anaitwa ni mfariji. Wakati unapitia katika dhoruba ambayo hata kutoka nje unaona aibu, yeye ndiye anayekutia nguvu, anakuambia mwanangu toka. Wanakung'onga, wanakusema kushoto na kulia, wanasema Mungu wako yuko wapi? Mbona mume wako haeleweki? Mbona watoto wako hawaeleweki? Bado unakuwa na ujasiri wa kusema Yesu ni Bwana. Sio kwa nguvu yako, sio kwa uweza wako. Kuna nguvu ya ziada ambayo ni ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema yeye aliyemfufua Yesu katika wafu, kama anaishi ndani yenu, ndiye atakayeuisha miili yenu ambayo ipo katika kufa. Romans 8:11. Rumi 8:11.
Sio rahisi. Lakini tumetengenezewa mfumo. Anasema tafuta ufalme wangu na haki yangu. Haki tumepewa ya kutembea katika ulimwengu huu, ufalme huu. Paka tunazidishiwa na mengine, sio kwa sababu tunapata kiubwete ubwete. Kuna gharama ambayo mtu anailipa kwa kutembea na Roho Mtakatifu. Inawezekana maisha unayopitia sasa hivi ni fedhea, ni aibu, kuna maumivu, kuna sintofahamu. Ni kweli unasikiliza neno, unasikia neno, unajaribu kwenda sawasawa na neno, lakini kuna kipindi nafika moto unazidi, unasema hata kanisani kwenyewe siwezi kwenda. Unahisi hata ukitembea hapa wananicheka kwa sababu wamesikia, hata hawajasikia, lakini kila ukiangalia unaona kama vile Mungu ameniacha. Huo ni ubinadamu. Hata Yesu ulimkuta alisema kikombe hiki kama inawezekana kiniepuke. Mbingu zilikaa kimya. Lakini aliporudia akasema mapenzi yako yatimie. Maanake ile hatima ambayo uliniandalia wacha iwe vile ulivyotaka. Hatima iko kule mbele, lakini kufikia hiyo hatima mara nyingi hatufunuliwi. Hata kama ni nabii mzuri kiasi gani, hafunuliwi njia ya mapito ya kufikia ile hatima, kwa sababu mara nyingi tukifunuliwa tunaweza tukairisha safari. Lakini Mungu anachokifanya, anakuonesha hatima yako ya mwisho, ndipo anapoanza. Katikati haoneshi, kwa sababu anajua kile ambacho nimekuonesha mwanzo kitakaa na wewe wakati unapita hapa katikati. Ndio maana anasema anautangaza mwisho kabla ya mwanzo. Maanake maisha ya katikati usiwe na shida nayo, kwa sababu tayari katika mapito nitakuwa pamoja nawe. Utapita katika maji mengi, lakini hayatakugharikisha. Utapita katika moto, lakini hautaungua. Maanake ni kweli hii ndio njia ya kufikia ile hatima ambayo nimekuwekea. Hapa katikati kuna maumivu, hapa katikati kuna sintofahamu, lakini anakuonesha mwisho kwanza, ili utakapoanza ukaona dhoruba, ukaona maumivu, ukaona matukano, ukaona masengenyo, ili uweze kukumbuka kwamba niliona kwamba mbeleni kuna kitu kizuri. Mwambie mwenzako, shikilia. Mwambie shikilia. Mwambie shikilia. Mwambie shikilia. Kwa Mungu mengi ni mazuri, lakini safari ya kufikia ile hatima ndiyo inayotutofautisha. Na labda nikwambie, ukisoma Waebrania 12:2, nataka uone kitu fulani hapa. Yesu ndiye is the model of our Christianity. Yeye ndio mfumo wa Ukristo wetu, ndiye tunayemwangalia. Waebrania 12:2.
Neno linasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Rudia tena.
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa Mungu wa kiti cha enzi cha Mungu.
Amen. Hapa tunakuja kuona Yesu ambaye ndiye tunayemfuata, ndiye tunayeangalia na kufuatisha maisha yetu katika mfumo aliotengeneza. Ni kweli alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini hakuwekwa mbali na adha, maumivu, dhoruba za ulimwengu huu. Ishu wangu kwako na mimi, usiangalie hayo yanayo kusibu, usiangalie hayo unayoyapitia, usiangalie masengenyo unayoyapitia. Inawezekana hata watu ambao unaowaamini, unaowapenda, unaowajali ndio wakawa kikwazo cha kwanza kwako, wakawa ndio maumivu ya kwanza kwako. Inaweza kawa ni mume wako, ni mke wako, ni watoto wako, umewasomesha lakini sasa hivi wanakudharau. Inawezekana ni ndugu zako, wafanyakazi wenzako, vyovyote. Lakini ninachoweza kukwambia siku ya leo, yale ambayo Mungu amekuwekea mbele ni makubwa kuliko hayo unayoyapitia saa hii. The issue ni kwamba uko tayari kushikilia mpaka mwisho. Uko tayari kupigana vita ya imani. There's no glory without a story. Hakuna utukufu ambao hauna story nyuma yake. Katika kila utukufu unaoona kwa mtu, kuna story ambayo muda mwingine haiwezi kuelezeka mbele za watu. Ukiona mtu ametukuka, Mungu amemtukuza, kuna sehemu ambayo amepitia ambayo kila akikumbuka anatokwa na machozi. Ukiangalia baba mwenyewe ambaye ni kiongozi wetu, Mtume na Nabii Josephat Elias Mwingira, ukimwangalia, ukisikiza stori zake akikwambia katika utumishi anaouendea ambao Mungu alimuitia, wale aliowatumikia, wale aliowapenda ndio waliomgeuka. Anasema sio watu wa nje, ni watu wale wale aliokuwa anatumikia, watu wa karibu. Sio rahisi, na Mungu anakwambia nenda huko. Kuna kipindi unakuta Mungu anakuruhusu uwasaidie watu, na watu unaosaidia wanakutukana vizuri, lakini muda mwingine Mungu anaruhusu upitie hivyo ili taji lako liwe la kung'aa zaidi. Kwa hiyo rai yangu kwetu mimi na wewe, tunapopitia dhoruba, tunapopitia majanga ya hapa na pale, mwambie Bwana Yesu, nitie nguvu. Roho Mtakatifu, nitie nguvu. Wewe ambaye ni mwalimu, wewe ambaye ni mfariji, wewe ambaye ni msaidizi. Unaweza ukakimbia ukasema Bwana Yesu, ondoa haya maumivu, ondoa na kila kitu. Lakini katika ufalme wa Mungu, the scars determine your glory. Makovu yako ndio yanayoonesha utukufu wako ukoje. Kristo Yesu tunayemfuata, yeye mwenyewe ana makovu, Ikiashiria kwa nini amepewa jina kuliko majina mengine lenye utukufu. Maumivu, dhihaka aliyoipitia ili sisi tupate haki haikuwa rahisi. Tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Haki tumeipata kupitia Kristo Yesu. Katika safari ya kutembea katika huu ufalme ndio kuna issue. Ndio maana ukiangalia sala ya Bwana mwishoni inasema kwa kuwa ufalme alafu na hata milele. Inaanza ufalme, nguvu, utukufu. Manake haki inakuingiza katika ufalme. Lakini ukiingia kwenye ufalme uwe na utukufu gani? Inategemea kama unamtegemea Roho Mtakatifu kiasi gani. Na aina ya utukufu unaoitaka itategemeana umepokea nguvu kiasi gani kutembea katika hayo maumivu ili upate utukufu. Kwa tutakuwa wengi katika ufalme ambao wote tumekusudiwa jambo hili, wote tuwe katika utukufu wa hali ya juu. Lakini tutatofautiana kwenye eneo moja la kuto kukata tamaa. Yesu alikuwa pale msalabani, wanamdhihaki wanasema kama ni mwana wa Mungu basi jitoe hapo. Sio kama alikuwa anashindwa, lakini hicho ndio ambacho kilichomleta duniani. Na labda niwaambie kitu fulani. Katika kila hatua ambayo utakayoiendea ya utukufu, tunaona kuna utukufu, labda utukufu namba 1, utukufu namba 2, namba 3. Kwa hiyo unapewa nguvu ya kuhimili dhoruba. Unaposhinda dhoruba, unapewa utukufu. Unashinda. Unapoingia katika hatua ya pili, unapewa nguvu nyingine ya kushinda dhoruba za aina nyingine ya kiwango hiko, ili upewe utukufu wa aina hiyo. Unaenda hatua ya tatu, unapewa nguvu nyingine ya kupitia dhoruba za kiwango hiko, unapewa utukufu wa aina hiyo. Inakuwa mwendelezo. Maana the Bible says tunatoka utukufu hadi utukufu. Utukufu hadi utukufu. Nikitoa mfano katika ulimwengu wa damu na nyama, ni kama milima. Maanake mlima wa juu panakuwa na kamlima kadogo, bonde, then inapanda tena zaidi, bonde, then inapanda zaidi, si ndio? Maana yake katika kila hatua utakayopanda there's always a valley. Mara zote pia utakutana na bonde. Maana yake kipindi ambacho unahisi Mungu hayupo tena, but it's the change of a season that God is preparing for your ascension. Lakini ni maandalizi ambayo Mungu lazima amchukue mtu kumwandaa kwa ajili ya kunyanyuka kwa mara nyingine katika viwango vipya. Kwa hiyo inawezekana uko hapa ulikuwa umefika hatua nzuri ya maisha, kile na kile na kile na kile, lakini kuna namna maisha yameenda, unaweza vile Mungu amekuacha. No, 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 no. Mungu anakuandaa kwa ajili ya kuinuliwa kuliko au zaidi ya ulivyokuwa mwanzo.
Rai yangu mimi na wewe siku ya leo, shikilia kile unachokifahamu. Kama alikwambia nitakufanikisha, Mungu sio muongo. Hata kama unaangalia kushoto na kulia hauoni vitu vikienda, unaona marafiki zako, ndugu zako hawakuelewi, usiangalie hao. Wewe angalia Mungu alichokuambia ni nini. Naweza nikakupa mfano wa Yusufu. Mungu ameshamwambia utakuwa mtu mkubwa, ndugu zako na wazazi wako watakuinamia, maanake utakuwa ni mtu mkubwa, mtu mwenye nyadhifa. Lakini cha kwanza kilichotokea, wakataka kumuua, lakini wakamweka kwenye nini? Kwenye shimo. It was a well, ilikuwa ni kisima. Baadaye hatua ya kwanza ni kisimani, baadaye wakamuuza kama mtumwa. Lakini alipokuwa huko Mungu akamuinua. Ilikuwa ni hatua yake ya kwanza ya kunyanyuliwa. Mpaka inafika hatua Potifa anasema kila kitu ni cha kwako kasoro mke wangu tu. Akasema okay. Akaenda hatua ya pili. Kabla ya kupanda hakuenda kwenye kasri akitokea kwenye nyumba ya Potifa. Alienda kasri akitokea gerezani. Kwa hiyo alipanda ya kwanza. Bonde lake la kwanza lilikuwa katika kile kisima alipowekwa na ndugu zake. Akapandishwa juu katika nyumba ya Potifa. Mungu akamstawisha kweli. Hatua ya pili akashuka chini zaidi tena, akafungwa gerezani. Lakini alivyonyanyuka, alivyonyanyuka, nasema alivyonyanyuka, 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 hakurudi tena nyuma. Inawezekana uko hapa, upo katika mazingira ambayo ulikuwa unapata pata hela, vitu vinaenda vizuri, lakini ghafla kama vile vitu havieleweki tena. Unasema Mungu labda ameniacha. No. Mungu anakuandaa for your next ascension. Anakuandaa kwa kuinuliwa kwako kwa mara nyingine. Biblia inasema though there's a casting down, but there's a rising up. Hata kama nitapigwa, lakini najua nitanyanyuka tena. Angalia maisha yako. Usihisi kama Mungu amekuacha. No, hajakuacha. Na ushahidi kwamba hajakuacha, una pumzi unayoivuta. Kuna mambo ambayo unayafanya yanaenda, ni ishara kwamba yu pamoja nawe. Nasema yu pamoja nawe. Yu pamoja nawe. Yu pamoja nawe. Hata kama unaona vitu haviendi kama unavyotaka, lakini nakuja kukuhakikishia kwamba yupo pamoja nasi. Mungu yupo pamoja nasi. Usifute yale ambayo Mungu alikutangazia. Kuna wengine Mungu ameshaanza kuwaonesha maono fulani. Utakuwa mtu vile, utakuwa vile, utakuwa vile. Lakini ukiangalia kushoto na kulia hauoni dalili yoyote. Hauoni yale maono ambayo Mungu amekuonesha. Njia za mwanadamu sio njia za Mungu. Rest assured, he is with you. Kuwa na pumziko la moyo, kuwa na amani ya moyo kwamba yupo pamoja nasi. Yupo pamoja nasi.
Ndio maana jina lake lilivyoletwa duniani lilikuwa ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi. Hata kama unahisi vitu havieleweki, tambua Mungu yuko pamoja nasi. Hata kama unatukanwa, unasengenywa, una vyovyote, tambua kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Kwa nini nakwambia pumzi ulionayo ni ushahidi kwamba yuko pamoja nawe? Wakati Ayubu anapitia dhoruba ambayo Mungu aliruhusu, alitoa tamko moja kwa Ibilisi: fanya yote unayoyafanya, usiguse uhai wake. Kwa hiyo yote ambaye una uhai, unapumua, ni kweli una udhaifu, ni kweli una hiko ambacho ulicho nacho, una madeni, una udhaifu, una migogoro, una kile, mambo ni mengi, lakini uhai ulionao ni ushuhuda kwamba Kristo Yesu yuko pamoja nawe. Na kama yuko pamoja nawe, hapo unapopitia ni kwa kitambo. Hapo unapopitia ni kwa kitambo. Hapo unapopitia, nasema ni kwa kitambo. Hapo unapopitia ni kwa kitambo. Ushahidi unatokana na pumzi unayoivuta. Ndivyo tulivyoona kwa Ayubu katika dhoruba yote aliyoipitia. Tulikuja kuona Mungu akimrejeshea mara mbili ya kile alichokuwa nacho mwanzo. Hivyo nakutangazia siku ya leo, pale ulipokuwa mwanzo hautarudi tena pale. Nasema hautarudi tena pale. Kama ulikuwa una magari mawili, mambo yakapitia, dhoruba imepitia, Mungu anapokurejesha sio magari mawili tena. Sio magari mawili tena. No, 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 no. Ni manne kuendelea. Kwa sababu mfumo wa Mungu, he always double the first. Ana tabia ya kuzidisha mara mbili ya kile ulichokuwa nacho mwanzo. Mfumo wa Mungu sio wa nyongeza. No. Mfumo wa Mungu ni wa kuzidisha. Ndio maana anasema nendeni ulimwenguni mkafanyaje? Go and multiply. Nenda kazidisha. Go and multiply. That's how God works. Ndivyo Mungu anavyofanya kazi. He goes even beyond kujumlisha kwamba eti moja na mbili. No, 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 no. Akikupa cha kwanza, ulikuwa na vitu viwili, akirudi, akiruhusu ibilisi akupitishe katika dhoruba fulani ya maandalizi na nini, akikurejesha anafanya mara mbili. Why? Ili usahau hata ile maumivu ulikuwa unayapitia. I'm here to tell you, niko hapa kukwambia kipindi cha Mungu kukurejesha kimefika, na utasahau haya unayoyapitia siku ya leo. Haya unayopitia katika msimu huu utayasahau, kwa sababu Mungu akikurejesha anakurejesha mara mbili, mara mbili. Wacha wakucheke, wacha wakudharau. Njia za Mungu sio za mwanadamu. Hata akili yako Mungu akianza kukujibu, hata mwenyewe hautaelewa ananijibu vipi. Hata mwenyewe hautaelewa imekuwaje. Hata mwenyewe yani ni hivi, itafika tu hata wewe mwenyewe hautaelewa. Ni kweli unaomba, kweli unamlingana Mungu, lakini akianza kukufanyia hata wewe mwenyewe utakuwa hauelewi. Like, how is this possible? Imewezekanaje haya? Labda ulikuwa unaingiza milioni 1 kwa wiki, ghafla unaingiza milioni 9, milioni 10 kwa wiki. Kibinadamu haiingii. Kwani ni nini? We are getting into a season. Tunaingia katika msimu ambao Mungu anaenda kutushangaza sana. We are on the turn of a new season. Tupo katika mgeuko wa msimu mpya katika ulimwengu wa roho. Kaa mkao wa kugeuka na huo msimu. Usivutwe na msimu uliopita kwamba nilikuwaga najua hivi, nilikuwa nakifahamu hiki. We are on the preparation. Tupo katika maandalizi ya msimu kugeuka. Ndugu zako, marafiki zako, wazazi wako, watoto wako wanaokufahamu watakushangaa. Oh yes, watakushangaa. Usijiweke katika kategori kwamba mimi sijasoma mtumishi. Hiyo toa kwenye akili yako. Mtumishi, mimi ninafahamu maisha yangu yalivyo. No, no, no. Yaani hiyo Mungu haimuhusu. Kinachomhusu, unafahamu neno lake ni hakika na amina. Ndio. Shikilia. Mungu sio mwanadamu aseme uongo. No. Hata hao unaowaamini ni wanadamu. Unamwamini sana mume wako, mke wako, baba yako, mama yako, shangazi yako, anko wako, au hata mwanao, kwamba huyu nikimwambia kitu anafanya kwa haraka. Hao wenyewe wanaweza wakakengeuka, lakini sio Bwana wa mabwana Yesu Kristo. Akisema amesema. Anasema akisema ndio, ni nani atakayesema hapana? Nani? Hakuna. Anasema ni nani ambaye anaweza kukinyosha kitu ambacho Bwana amekipindisha? Ni nani? Maana ni nani ambaye anaweza akakipindisha kitu ambacho yeye amekinyosha? Maana yake akisema wewe unachomoka, hata kama wakiungana wachawi wote katika mkoa huu, wakaungana na wakasaidiana na mikoa mingine, Yesu akisema msimu huu unachomoka, hakuna nguvu yeyote, hakuna mamlaka yeyote, hakuna enzi yoyote, hakuna sultani yoyote, hakuna jina yoyote, hakuna nguvu wala mamlaka yeyote itakayoweza kwenda kinyume na yeye alichokisema. And this is your season. Na huu ni msimu wako. Nasema na huu ni msimu wako. Huu ni msimu wako. Mimi na wewe ni kipindi ambacho tutakuwa tupo katika namna ambayo tunaangaliana, tunasema mtumishi, hivi pale ulivukaje? Na mimi nakuuliza, kwani hata wewe pale ulivukaje? Maana tunafahamiana. Hivi mtumishi, maana tunaambianaga, mtumishi nimebanika kwenye sehemu fulani. Mtumishi, kuna sehemu nimebanwa hata sielewi. Kwa msimu unaofuata ni unakuwa hivi. Hivi mtumishi, pale ulichomokaje? Naambia, unajua hata mimi nashangaa, wewe mwenyewe kwani mwenzangu ulichomokaje pale? Anabaki hata sielewi. Naambia hata mimi ndio hivyo sielewi mtumishi. Hivi tumechomokaje? Tunabaki tu wote tunaambiana, nashangaa. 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 Ninashangaa. Nilimetokaje pale? Ninashangaa. Ndivyo ilivyotokea wale Wayahudi watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Biblia inasema kamba zilizowafunga ziliungua. Wale watupa walifia pale pale. Lakini Biblia inasema wao walivyotoka hata nguo zao hazikunukia moshi. Sio kama unanielewa mtumishi wa Bwana. Watu waliowatupa walifia hawajaingia. Kamba zilizowafunga maana yake ziliungua kwenye moto. Alafu hawa wahusika, kwa sababu kama kamba iliungua maana yake kuna moshi wa ule kamba, si ndio? Lakini wanasema kama waliingia na perfume mle ndani, walitoka na perfume yao ile ile. Ni hivi, kuna watu watashangaa dhoruba ambayo umeipitia utaibuka kama vile haukuwa kwenye hiyo dhoruba, nakwambia.
Oh yes. Yaani dhoruba ambayo sasa hivi unaipitia, yaani utachomoka kama vile haukuaga kwenye hiyo dhoruba. Sasa hivi wanakuona umefubafuba. Mungu akishakuchomoa hapo msimu huu, yaani watasema hivi, kwani mtumishi ndio wewe? Unaambia yupi huyo? Wewe sijui tu ulikuwa kama vile hata mafuta ya kupaka tunakuazima. Imekuwaje umeng'aa ghafla? Anayeng'arisha sio mafuta, anayeng'arisha ni Bwana wa mabwana. Nyinyi ambao mlikuwa mmechoka, miili imeanza kuchoka, udhaifu wa mwili, akili nini, people are being restored. Watu wanarejeshwa. Na Mungu anapoenda kukurejesha, hata wale ambao walikuwa na wewe watakuuliza, kwani hivi ndio wewe ambaye ulikuwa kwenye hii shida? Unamuuliza ni kweli ndimi, lakini sifanani tena kule. Ushauri wangu, naomba uwe na kumbukumbu. Maana Mungu akikuchomoa hapo, hata mwenyewe kumbukumbu inaweza isikae sawa. Kwa nakuomba piga picha sasa hivi. Piga picha. Yaani wewe mwenyewe jipige picha. Piga picha mazingira yako, kazi yako, duka lako, piga picha mapema ili Mungu anapokutoa usije ukaulizwa, mtumishi, kwani ulikuwaje? Ng'ombe hata mimi sikumbuki. Kwa sababu Mungu ambavyo atakavyokuchomoa hapo, unaambiwa kwani ulikuwaje zamani? Naambia hata kikweta mimi sikumbuki nilikuwaje, lakini nakumbukaga kwamba nilikuwaga hivi vitu sina. Kwani ulikuwa hauna kiasi gani? Hata mimi sikumbuki. Kwa hiyo ushauri wangu, piga picha. Piga picha. Maana kuna watu ukiwashuhudia watakugomea, acha uongo bwana wewe. Wewe hivi wewe ni wa shida wewe. Wewe unapoonekana hivi wewe mama ni wa shida. Acha, afu mama sikiza, acha fix. Kama nataka niokoke na nitaokoka, lakini acha fix. Kama jamani, uliza watu. Lakini ukiwa na ushahidi, ambia mwanangu nilikuwaga hapa. Ambia mama, mbona kama sasa hivi ndio unaanza huku, mbona kama vile yaani ulikuwa mzee afu unakuwa kijana. Huyo ndo Yesu nakwambia. Huyo ndo Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, aliyetufia msalabani na akatupa haki, akatupa haki, akatupa haki. Ametustahilisha mimi na wewe kuingia katika ufalme wake. Tutembee katika nguvu na katika utukufu wake. Piga picha. Piga picha. Leo hii unakaa kwenye self. Self yenyewe ni kama store. Piga picha. Piga picha. Maana ukichomoka hapo, hata ukimwambia mtu ulikuwa unakaa pale, atakataa. Ndivyo ilivyo hata kwa baba sasa hivi na mama. Wakikuambia nyumba yao ya kwanza ambayo na mimi pia nilikuwepo, bado kachanga. Hata mimi mwenyewe nikiangalia nyumba nagoma, mimi muhusika ambaye nilizaliwa pale. Nikiangalia hivi naambia yaani akili inagoma, yaani kwamba baba mwenyewe ndo wewe, mama mwenyewe ndo wewe. Zile stories zote nakumbuka. Zile stories zote mnazoniambia nakumbuka zile story, nimekuelewa. Yaani nikiwaleta nyinyi kama mlivyo, nikawapachika hapa, haviendani. Lakini wananiambia mwanangu, ndio ukweli. Na hata ukiuliza hata wale majirani wanakuambia babako, walikuwa hapa, walikuwa hapa. Hivi kama majirani hawajaondoka. Yaani majirani wako pale pale. Lakini wewe ambaye umeelewa umechomoka. Hatuchomokagi wote. Wanaochomokaga ni wale walioelewa na kuamua. Na nachokielewa ni kwamba mimi na wewe tumeamua. Tumechomoka. Hao majirani watakuwa ni wanasemaga mkijaga kwenye harusi panakuaga na wale wasimamizi, si ndio? Muda wao wa kuongea wanasema wao ni akina nani? Mashahidi. Wewe hujaisimamia harusi? Wewe unafahamu harusi zinavyosimamiwa? Shahidi, mkumbushaji. Nikwambie kitu, hao majirani wako wale wanaokukusengenya, wanaokudhihaki, Wanaokupuuza watakuwa ni mashahidi wakumbushaji. Wewe mwambie mwenzako hivi, wale wanaonisengenya, wale wanaonidhihaki, wale wanaonitukana, wanaonicheka, wanaodhani kwamba nimepoteza dira, nimejua na ninawapenda kwa sababu ni mashahidi wakumbushaji. Yaani itafika hatua unapita ile mitaa, anaambia Bwana Yesu, kweli upo. Maana utasikia jirani jirani, lakini ushahama. Jirani. Sio kama kuna mtu ananielewa. Jirani jirani. Nani jirani wangu huyo? Yupi huyo? Mimi huko mbona sikai huku? Jirani jirani. Ni nani huyo? Fulani, mama fulani. Upo, tupo. Ya. Yaani sio kama kuna mtu ananielewa. Unaambiwa upo, ndio nipo. Ndio nipo. Yaani nakuomba usiwaombee radi wabamize. Unaua mashahidi nini? Wakumbushaji. Waache. Sasa hivi unaweza kuelewa ni kwa nini ilisema ombea adui zako waishi siku nyingi, ili unapobarikiwa wajione kwa macho. Anaacha kabisa wafe kabla hawajaona mataka ambazo Mungu ameweka mbele yako. Wewe. Aka nikatamu. Twende tena. 1 2 3, twende. Ombea adui zako waishi siku nyingi, ili unapobarikiwa jione kwa macho. Wasisikie amna cha kabisa, wafe kabla hawajaona baraka ambazo Mungu ameweka mbele yako. Yaani ni hivi, yaani hawa hawatakiwi kusikia, maana hawataamini. Unaambiwa kuona. Sio kama yaani kwamba nyumba hii kumbe ndio ya kwako. Ha. Nilikuwa nasikia, naomba inatosha kwa kusikia, njoo uone. Kumbe gari hili ndio la wewe. Ndio la kwangu. Watoto hawa ndio wa kwako. Ndio. Ha, biashara hii ndio ya kwako. Kamgodi haka, migodi hii ndio ya kwako. Mifugo hii ndio ya kwako. Kazi hii ndio ya kwako. Mume huyu ndio wa kwako. Mke huyu ndio wa kwako. Jamani, sura hii ndio ya kwako wewe. Ndio, ndio, ndio. Usiwaue. Maana sasa hao ndio watakao kutangazia kwamba jamani, tunaamini kwa kweli Mungu yupo. Huyu alikuwa anakaa na sisi pale, sabuni alikuwa anaomba. Tunamjua huyu. Tulikuwa tunamwazima viberiti huyu hapa. Huyu hapa tunamfahamu ndio. Watakusaidia kumtangaza Yesu wako. Oh yes. Usiwaue sasa, usiwaue. Yaani usiwaue. Wewe waache waongee. Waache waongee, waache waongee, waache waseme, kwa sababu wanaandaliwa hao kuwa mashahidi wakumbushaji. Wanakuangalia hivi, mwacha kunyali, anavyokunyali. Haina shida. Ni kitambo, ni kitambo. Ni kitambo tu. Watakuangalia sasa, jamani, Nasikia shikamoo mwanangu. Sikiliza, yani ni yeah. Tunakoelekea utasalimiwa na wazazi. Mwanangu, ni kweli. Labda nikwambie issue moja, baba Mtume na Nabii Josephat Elias Mwingira, wadogo, yani wadogo zake mama wote Babu alimkabidhi baba, akamwambia hivi, hawa ni wanao. Sio, unanielewa? Anambia baba, hawa ni wanao. Mimi ni mwaza, lakini mimi hawanihusu kuanzia leo. Hawa ni wanao. Jamani, mimi mbona ni mkwe? Yaani Mungu anakuinua mpaka mkwe anasema jamani, hawa wengine waliobakia. Kwa mimi na wewe ni wazazi. Asio kama unaelewa mtumishi wa Bwana. Wewe. Yaani sio kama kuna mtu ananielewa. Yaani alikabidhiwa. Yaani mamangu mdogo, mankongo wengine ni kaka zangu. Yaani Mungu akianza kuboresha na babu huyu ndo aliyekuwa anasema hatuoni kitu hapa, hatuoni kitu, hatuoni. Akawa ni shahidi mkumbushaji. Yaani alisema wewe huwezi kumchukua kigoli changu huyu tena. Mama alikuwa ndo kipenzi cha babu. Anambia yani ni Mwingira akiangalia hivi miguu natembea unaenda wapi? Kwa mwanangu? Hamna kitu hapo. Lakini maisha ameenda. Akasema nina wakwe na nini, lakini wewe unafaa kuwa baba mwenzangu. Sio kama kuna mtu ananielewa. Yaani kibinadamu haieleweki. Kwa maana pale mama anaishi na mume na baba yake. Yaani mimi unajua, yaani kuna muda paka unatafakari unasema hivi hii kitu inawezekanaje? Yaani Mungu anabadilisha historia yako paka hata wewe mwenyewe unashangaa. Yaani kuna watu wanakushangaa hata wewe mwenyewe unawashangaa jinsi wanavyokushangaa katika mshangao wa huo mshangao. Sio, unanielewa? Yaani mnashangaana wote. Mwambie mwenzako kaa tayari kushangaana na hao wanaokushangaa. Kuna mtu amenielewa? Mwambie mwenzako usikonde. Majira yako ndo haya. Majira yako ndio haya. Majira yako ndo haya. Yaani damu ya Yesu imekustahilisha mimi na wewe. Wanasema imekwaje kwaje wewe, mbona nimekuzaa mimi alafu mbona ni tofauti na wadogo zako? Naambia na tofauti ya mimi na hao wengine. Mimi namfahamu Kristo Yesu. Na Yesu amebadilisha maisha yangu. Amebadilisha uteka wangu. Jina langu limebadilishwa. In him I live, move and have my being. Ndani yake naishi, natembea na napopata uhai wangu. Wewe sio mtu wa kawaida. Sikiliza, wewe sio mtu wa kawaida hata kama umesuka mabutu. Sikiliza, wewe sio wa kawaida. Nasema hivi, wewe sio wa kawaida. Nasema hivi, wewe sio wa kawaida. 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 Nasema wewe sio wa kawaida. Mwambie mwenzako hivi, watunze wale mashahidi wakumbushaji. Mwambie watunze, watunze. Mwambie watunze. Mwambie mwenzako watunze. Mwambie watunze hao. Wasife.
Hebu gonga na mwenzako mwambie imekuwa, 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 imekuwa hiyo. Mimi sio wa kawaida. Nimejitambua kupitia neno kwamba mimi sio wa kawaida.